Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ameinuliwa dada yangu. Yesu ameinuliwa ndugu yangu. Yesu ameinuliwa mpendwa. Mtazame.
Amen.
Biblia inasema hivi, Injili ya Yohana mlango ikiwa ni wa 3 mstari mdogo wa 14 hadi 16. Kama vile Mose alivyomuinua yule nyoka kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima na uzima wa milele. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Yes.
Nakushukuru kwa sababu ya yule anayetutazama na yule anayetusikiza mahali hapa.
Yes.
Jioni ya leo tuko tayari kusikiza kutoka kwako.
Ndio Bwana.
Nena nasi kupitia kwenye maandiko haya ambayo tumesoma jioni ya leo.
Ee Bwana.
Karibu mahali hapa kama Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Ndio Bwana.
Nainuka kila kinyume na kila maroho zote za giza, mishale zote za kuzimu, mitego na mipango zao nazivunja katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Karibu mahali hapa kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio Bwana.
Nena na mtu jioni ya leo, na zaidi yote komboa na rejesha na okoa mtu jioni ya leo.
Ee Bwana. Ee Bwana.
Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na kila mmoja aseme amen.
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 Amina.
Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari mdogo ni ule wa 14 hadi 16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wetu jioni ya leo ni kwamba Yesu Kristo ameinuliwa. Mtazame.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwenye kifungu tumesoma hivi ya kwamba kama vile kule jangwani Musa alivyoinua nyoka ya shaba, ndivyo mwana wa Adamu ambaye Yesu Kristo ameinuliwa. Kule jangwani, wapendwa, kwenye kitabu cha Hesabu mlango 21, ilifika mahali wana wa Israeli wakanung'unikia Mungu. Na waliponung'unikia Mungu wakaasi na wakatoka katika njia za Bwana. Ndipo Mungu akaamua kutuma manyoka miongoni mwao. Na zile nyoka zilikuwa nyoka ambazo zina sumu mingi sana. Nyoka zile zilikuwa zinauma mtu, na yote aliyekuwa akiumwa na zile nyoka alikuwa anakufa kwa sababu ya sumu ambazo zilikuwa nazo. Ikafika mahali baada ya Waisraeli wengi kukufa kule jangwani, wakamlilia Bwana. Mungu akanena na Musa ya kwamba atengeneze nyoka mfano wa nyoka, atengeneze nyoka kama mfano hivi, na iweke juu zaidi, na ambie wana wa Israeli ya kwamba yeyote anayeumwa na hizi nyoka asikimwe kingine, asitazamie kingine, aangalie ile nyoka, mfano wa nyoka ambaye ameinuliwa juu. Wapendwa, mfano wa nyoka ambaye ameinuliwa juu, machoni pa mtu wa kawaida anaweza ona kama upuuzi, anaweza ona kama upumbavu. Kwa nini nyoka ya kawaida, nyoka ambayo imetengeneza mfano wa mfano tu, itakuwaje ukiuma na hizi uangalie kule juu? Biblia inasema hivyo wapendwa, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu tunaokolewa ni nguvu.
Yes. Amen.
Biblia inaendelea kusema hivi katika Korintho hiyo mlango wa kwanza mstari mdogo wa 18 hadi 25 ya kwamba nilimpendeza Bwana, ya kama kupitia kwa upuuzi wa lile neno ambalo linahubiriwa likaokoa waaminio.
Yes.
Nina habari njema jioni ya leo ya kwamba kama vile Musa alivyoinua nyoka juu ya shaba vile jangwani, ndivyo mwana wa Adamu ambaye Yesu Kristo ameinuliwa.
Ndio. Yes. Yes.
Na nyoka lile la mfano ambao Musa alikuwa ameinua kule jangwani, mtu yote ambaye alikuwa anamtazama ile nyoka, haikuwa inajalisha kwamba umeumwa na nyoka ambayo imebeba sumu kiasi gani.
Yes.
As long as ulikuwa unasikiza maagizo, unakuwa mwaminifu katika maagizo ya kwamba ukiumwa na nyoka unaangalia ile nyoka ya shaba.
Yes. Yes.
Na the moment ulikuwa unaangalia nyoka ya shaba, sumu haikuwa inatembea katika mwili, makali ya sumu ilikuwa inaisha katika mwili.
Mm.
Watu walikuwa wanapokea uponyaji katika njia hiyo.
Yes.
Watu hawakuwa wanakufa kwa sababu walikuwa wanaangalia nyoka ya shaba.
Ndio.
Kumbuka Agano la Kale ni mfano wa kile ambacho kitafanyika katika Agano Jipya.
Nina habari njema jioni ya leo ya kwamba kama vile nyoka ya shaba iliinuliwa jangwani na watu wako wanakufa na sumu ya nyoka, vivyo hivyo ndivyo mwana wa Adamu anainuliwa.
Yes. Mm. Yo.
Wakati mmoja nikiwa nahubiri maeneo za Ukambani, nikaingia kwenye boma fulani, na kumbe ilikuwa ni boma ya mganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakuta kuna watu walikuwa wamepanga laini, wengine walikuwa nje, wengine walikuwa ndani. Nikamwambia huyu mchungaji ambaye tulikuwa naye ya kwamba nahisi nisonge karibu na wale wapendwa.
Mm.
Nikamwambia nahisi usonge pale, na akaniambia hapa ni kwa boma ya mganga.
Mm.
Nikamwambia hata huyu mganga ni mwana wa Mungu, huyo anastahili pia asikie injili hii. Huyo aliumbwa ili amtumikie Mungu, sio shetani.
Yes.
Hakuna mtu yeyote ambaye aliumbwa ili amtumikie shetani. Biblia inasema kwamba tuliumbwa kwa njia ya kipekee, tumeumbwa kwa mfano wa Bwana mwenyewe.
Yes.
We are fearfully and wonderfully made.
Mm.
Ulikuja duniani na sababu na lengo mpendwa, na kusudi ambacho likuleta duniani mpendwa, ilikuwa ni kwamba mpendwa, kupitia kwako mpendwa, ufalme wa Mungu endelea kupanuka, ufalme wa Mungu endelea kuinuka.
Yes. Yeah. Mm. Yes. Mm. Yes.
Ijapokuwa wengine wameasi wakatoka katika njia za Bwana wakaanza kutumikia mamiungu, lakini nina habari njema jioni ya leo ya kwamba uliumbwa na Mungu ili ukamtumikie Bwana.
Yeah. Mm. Yes. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivyo wapendwa, ya kwamba kama vile nyoka shaba ilivyoinuliwa jangwani, ndivyo vile mwana wa Adamu ameinuliwa.
Yes.
Nilipokuwa mahali pale wapendwa, kwenye boma ya mganga,
Mm.
kwenye boma ya mganga, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasonga karibu na wale walikuwa pale nje, nikaanza kuwauliza, nimekuja wapendwa, nikaanza kuwahubiria habari ya Yesu. Wakamwambia hata sisi tumeokoka, huwa tunaenda kanisani. Nikauliza na wapendwa, hapa mmekuja kufanya nini? Wakaniambia huyu ni jirani wetu tumemtembelea. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia hapana, kuna kitu nimewaleta hapa hapa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuongea nao nikaingia ndani ya nyumba. Na nilipoingia ndani ya nyumba, mahali penye mganga alikuwa anatibu watu, kuingia hivi tukakutana naye macho, akanishtuka sana.
Yes.
Nikamwambia nimekuja, nimekuja. Akaniambia karibu. Nikamwambia tulikuwa tunapita hapa tukihubiri Injili, na nikasikia msukumo nije pata wewe pia niombe pamoja na wewe.
Mm. Yes.
Akasema umefanya vizuri sana, hii mambo yote ni Mungu anatuwezesha.
Mm.
Mara moja nikamnyang'anya makastoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaanza kuongea nao kwa chap chap. Nakumbuka mama mmoja akiokoka ndani ya nyumba ya mganga, na akaniambia kile kinileta hapa kusema ukweli mimi ni ugonjwa. Na nikamuuliza kama naamini uponyaji. Mungu alimponyesha mbele ya mganga, na mganga akasema kumbe huyu Mungu wenu basi ana nguvu.
Amen. Yes. Amen.
Nina habari njema jioni ya leo ya kama Yesu huyu ambao manabii waliongea habari yake, Yesu huyu ambao Agano la Kale liliongea habari yake, Yesu huyu ambao Yohana Mbatizaji akasema kwamba ijapokuwa mimi ninawabatiza katika maji, lakini kuna mtu anakuja nyuma yangu ambao ni zaidi yangu.
Amen. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yeah. Yes. Yes.
Na alipomuona anaelekea kule Yordani mahali penye alikuwa anabatiza watu, akasema nimeona mwana kondoo yule anayestahili kuchukua dhambi ya ulimwengu.
Mm. Yes. Ndio.
Nimeleta habari zake jioni ya leo ya kama Yesu alikuja kutafuta aliyepotea ili akamrejeshe katika Baba.
Yes. Mm. Yes.
Yesu alikuja kwa ajili yako mama, Yesu alikuja kwa ajili yako ndugu.
Ndio. Ndio.
Na anasema hivi jioni ya leo kwenye Mathayo mlango wa 11 mstari mdogo 28 ya kama njooni kwangu enyi wote mnaolemewa na mizigo, nitawapumzisha.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Yes.
Kuna pumziko ya ukweli, kuna pumziko la kabisa ndani ya Bwana wapendwa.
Ndio. Ndio. Yes.
Kule nje ni kulia na kusaga meno, kule nje ni kusononeka wapendwa.
Yeah. Yes.
Amani iko ndani ya Kristo, utulivu iko ndani ya Kristo, baraka za kudumu iko ndani ya Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mzigo wa Bwana ni mwepesi.
Ndio.
Habari ni hii mpendwa, jioni ya leo ya kama Yesu Kristo ameinuliwa ili ukamtazame.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana anasema hivi kwenye kifungu nimesoma, Yesu alikuwa katika maongeo na mtu mmoja anaitwa Nikodemo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikodemo alikuwa ni mwalimu wa dini.
Mm.
Nikodemo akamwendea Bwana masaa za usiku, na baada ya kumwendea Bwana akawa anataka kujua atafanyaje ili akaweza kurithi ufalme wa mbinguni.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana akamwambia hivi, inakupasa uzaliwe mara ya pili.
Nikodemo akawa anashangaa, itakuwaje kwangu mtu mzima niingie tena tumboni mwa mama nikazaliwe mara ya pili?
Mm.
Yesu akamwambia kwamba wewe ni mwalimu wa dini, na kama uweze kuelewa mambo haya ambayo ni za kimwili, je, ya rohoni utaweza kuzielewa?
Yes. Yeah. Mm.
Ndipo walipokuwa wanaendelea na majadiliano, ndio Yesu akawa anaongea na yeye na akamwambia kwamba kama vile nyoka ilivyoinuliwa kule jangwani na Musa, ndivyo mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo anaenda kuinuliwa.
Mm. Yes. Yes.
Na anaenda kuinuliwa kwa sababu gani? Ili yeyote anayemtazama awe na uzima wa milele.
Mm. Amen.
Uzima wa milele iko ndani ya Kristo.
Amen.
Biblia inasema katika Injili ya Yohana mlango wa 10 mstari mdogo wa 10 ya kama mwizi haji ila kuiba, kuharibu na kuua, lakini mimi mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo nilikuja ili muwe na uzima na muwe na uzima tele tele.
Mm. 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 Yes. Yes.
Kuna uzima wa kipekee mpendwa, kuna amani wa kipekee mpendwa, kuna uhuru wa kipekee mpendwa ndani ya Kristo.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Njoo kwa Bwana jioni ya leo.
Yes.
Yale unayopitia mpendwa yanawezekana ndani ya Bwana.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba kama vile Musa alivyoinua nyoka kule jangwani, ndivyo hivyo Yesu ameinuliwa mji wa Naitiri.
Mm. Mm. Yes. Amen.
Vivyo hivyo Yesu ameinuliwa nchi ya Kenya.
Yes. Ndio.
Vivyo hivyo Yesu ameinuliwa duniani mzima.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale walimu wa dini walipomuinukia mwana wa Mungu, Wafarisayo wakamuinukia, wakamuinukia Wayahudi, wakasema huyu amekuja kuharibu sheria zetu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikafika wakati mpendwa, mmoja wa wanafunzi wake ambaye anaitwa Yudas Iskarioti akaweza kumsaliti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya kumsaliti akapeanwa kwa mikono ya wale ambao hawakuwa na huruma mpendwa, wakamtesa mwana wa Mungu, wakafikiria kwamba wamenyamazisha Injili, wakafikiria kwamba wamemaliza kila kitu.
Yeah. Mm.
Nina habari njema jioni ya leo mpendwa, vita zile ambazo unapitia si za kukumaliza.
Yes. Uh-uh.
Sisi ambao tumeokoka wapendwa, Injili ina mazoea ya kupenya wakati kuna changamoto.
Yes. Ndio.
Injili ina mazoea ya kupenya wakati kuna vita.
Amen.
The moment utaona kuna vita, the moment utahisi maadui wameinuka, hiyo ndio wakati wako kujua kwamba kuna jambo jipya linaenda kufanyika.
Yeah. Yes. Ndio.
Injili hutembea kwa majira hayo mpendwa.
Yes.
Biblia inasema kwamba wakati adui atakuja kama gharika, Roho Bwana atainua kiwango wapendwa.
Yes. Amen.
Walifikiria wamenyamazisha Injili, wakachukua mwana wa Adamu wakamwaibisha mchana peupe wapendwa, wakampeleka mpaka kule kwenye mlima Kalvari, wakampeleka akawekwa katikati ya wezi wawili wapendwa, wakasema hii haijatosha wapendwa, akavuliwa manguo wapendwa, akawekwa juu ya msalaba wapendwa, miguu inaning'inia juu ya hewa wapendwa, kichwa pia inaning'inia ifike mbinguni wapendwa.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Mwana wa Adamu akalia wapendwa, akasema Baba, Baba, mbona unaniacha? Uchungu ikawa imezidi wapendwa.
Yes.
Ikafika mahali akakata tamaa wapendwa, akakata roho, akasema imekwisha wapendwa.
Amen.
Mpendwa, gharama yake ilimgharimu Yesu wapendwa, gharama yake ilikuwa kubwa wapendwa.
Yes. Amina.
Na akasema hivyo wapendwa, baada ya kifo chake wakamzika wakasherekea Wayahudi.
Yes. Yes.
Shetani akasherekea, akasema tumemnyamazisha. Hakuwa anajua kwamba aliteremka mpaka kule kuzimu kwenda kumpiga vita wapendwa.
Yes.
Akainuka siku ya tatu wapendwa, na akasema nimepewa uwezo na mamlaka mbinguni na duniani wapendwa.
Yes. Hallelujah. Asante. Hallelujah.
Nina habari njema jioni ya leo, Yesu Kristo ameinuliwa.
Ndio. Ndio.
Mtazame Bwana, Yesu ameinuliwa.
Yes. Ndio.
Pamoja na hizo virusi, mtazame Bwana.
Ndio.
Pamoja na hiyo yote, mtazame Bwana.
Ndio.
Pamoja na hiyo laana, mtazame Bwana.
Yes.
Pamoja na hiyo magonjwa, mtazame Bwana.
Ndio.
Mizigo uliyo nayo mletee Bwana.
Ndio. Asante.
Kama vile nyoka ya shaba ilivyoinuliwa jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu ameinuliwa.
Mm. Yes. Mm. Ndio.
Waibrania mlango wa 12 mstari mdogo wa kwanza na wa pili inasema kwamba kwa kuwa tumezingirwa na wingu kuu la mashahidi wa namna hii, tuweke kando Ile mzigo inatuvuta nyuma na tupiga mbio kwa saburi, tukimtazamia Kristo ambaye ndio mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
Mm. Mm. Yes. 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 Yes.
Yesu ameinuliwa, mtazame Bwana
Yes. Asante Bwana.
huyu aliyetengeneza njia mahali penye kuna njia.
Yes.
Huyu Yesu ambaye anasema kama sitawaacha hivyo, niko pamoja na nyinyi, hata mkipita kwenye maji mengi hamtachukuliwa, hata mkipita kwenye moto haitawamaliza.
Yes. Ndio. Ndio.
Nina habari njema jioni ya leo, Yesu ameinuliwa, mtazame.
Ndio. Yes. Yes.
Biblia inasema hivi, Yesu alikuja ili wewe pamoja na mimi tuwe na uzima, na tuwe na uzima tele tele.
Hallelujah. Mm. Yes. Ndio.
Uzima unayotafuta kwa majini, uzima unayotafuta kwa waganga, uzima unayotafuta kule hospitalini, uzima unayotafuta kila mahali, uzima iko ndani ya Bwana.
Mm. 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 Amen.
Rudia Bwana na kimbilia Bwana,
Yes.
kama vile nyoka ilivyoinuliwa jangwani, na mtu yote aliyekuwa akiumwa sumu haikuwa inatembea katika mwili, ni kwa sababu ya kumtazama Yesu, ni kwa sababu ya kutazama nyoka shaba.
Ndio. Yes. Mm-mm. Yes. Ndio.
Vivyo hivyo jioni ya leo, ukiamua na ukiamini, nuamue kumtazamia Bwana, hali ambayo shetani amekusukuma nacho, hali ambayo shetani amekupiga vita, Mungu anaweza kuikomesha.
Yes. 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 Ndio.
Kwamba kwa jinsi hii Bwana alipenda ulimwengu, akaamua kutuma mwanawe wa kipekee ili yeyote anayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes. Mm. Yes. Ndio.
Yesu hakukuja kuhukumu dunia.
Mm-mm.
Yesu alikuja kwa ili kupitia kwake dunia ikapate kuokolewa.
Ndio.
Ole wako mpendwa, kama utapitwa na majira kama haya.
Mm.
Kuna bado neema mpendwa.
Yes.
Yesu anarudi mara ya pili, na Yesu arudi kama ndugu mpendwa.
Ndio. Mm-mm.
Yesu arudi na upole ambako nacho sasa, anarudi kuhukumu dunia mpendwa.
Mm. Yes.
Kuna watu wataona uso wa Bwana akirudi mara ya pili, watatoroka na watakimbia wapendwa.
Ndio. Mm.
Wakati atakaposikika parapanda wapendwa, mwana wa Adamu atakapoonekana juu ya hewa, ole wao kama umekataa wokovu, ole wao kama umeishi dunia hii bila kuokoka.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Jehanamu inakungoja, na jehanamu haikutengeneza wanadamu, jehanamu ilitengenezwa shetani.
Yeah. Mm.
Lakini tunalia ni kwa sababu utamalizikia jehanamu. Rudia Bwana kama bado kuna wakati.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ameinuliwa.
Ndio.
Yesu ameinuliwa mpendwa, mtazame kwa hali inayopitia.
Mm. Amen.
Yesu ameinuliwa mpendwa.
Ndio.
Yesu ameinuliwa.
Yes.
Yesu ameinuliwa mpendwa.
Ndio.
Ni kilio aina gani uko nacho? Ni vita aina gani ambayo umepigana? Ni changamoto aina gani ambayo imekukabili?
Mm.
Kuna suluhisho jioni ya leo.
Ndio.
Kuna mlango wa kutoka jioni ya leo.
Ndio.
Yesu yuko mpendwa, ila kusaidia kubeba ya mzigo.
Yes. Ndio.
Umebeba ya kutosha, umekuwa na kilio siku kucha.
Yes. Yes.
Biblia inasema hivyo wapendwa, kulia na kusaga meno inaweza kaa usiku kucha, lakini furaha huja wakati wa asubuhi.
Mm. Yes. Ndio.
Hakuna furaha isipokuwa ndani ya Kristo.
Yes.
Kimbilia Bwana wapendwa, kimbilia Bwana wapendwa.
Yes. Ndio.
Kwake kuna amani, kwake kuna suluhisho, kwake kuna matumaini.
Ndio. Yes. Ndio.
Mtumaini ya Bwana wapendwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ameinuliwa.
Yes.
Yesu ameinuliwa.
Ndio.
Huyo ambao ni dawa ya mapepo imeinuliwa.
Yes.
Yesu ameinuliwa.
Ndio.
Nikiwa ameinuliwa na itiri, kuna nguvu za giza zinaweza kustahimili hapa.
Mm. Mm-mm.
Kuna majini yanaweza kustahimili hapa.
Mm-mm.
Kuna mauganga yanaweza kustahimili hapa.
Nah.
Yesu kama ameinuliwa na itiri vile tumemuinua jioni ya leo, falme ya giza inasambaratika, falme ya uchawi inasambaratika, ngome na giza zinavunjika, mitego zinabomoka, mipango za shetani zinaharibika.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Tunamuinua Bwana majeshi jioni ya leo kwa sababu ya huyo mama, kwa sababu ya huyo baba.
Ndio. Yes. Yes.
Tunamuinua mfalme wa Yahudi, tunamuinua jemedari wa vita.
Ndio. Yes.
Huyu ni Yesu wapendwa.
Yes.
Wakati wa Israeli wapendwa, walipokaribia kuingia kule kwenye nchi ya ahadi, Joshua akaangalia juu na akaona mtu kwa hewa.
Eh. Yes. Mm. Yes.
Joshua akashangaa.
Mm.
Joshua akauliza, wewe uko upande wetu ama kinyume na sisi?
Mm. Yes.